Somo letu ni kushughulikia mikono. Kuna siri ya ajabu sana kuhusu mikono ya binadamu. Kuna siri ya ajabu sana kuhusu mikono ya binadamu. Kuna uhusiano kati ya ulimwengu wa roho na mikono yako. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya ulimwengu wa roho na mikono yako. Musa alipoambiwa aweke mikono juu, ushindi ulitokea. Hii inaonyesha kwamba kuna connection kati ya ulimwengu wa roho na mikono yako. Kuna connection kati ya ulimwengu wa roho na mikono yako. Paulo amesisitiza mno habari ya kuweka mikono juu. Kuweka mikono juu wakati wa kuabudu sio adhabu. Kuweka mikono juu wakati wa kuimba, wakati wa kusifu, wakati wa maombi sio kujitaabisha. Hii ni kwa sababu kuna connection kati ya ulimwengu wa roho na mikono yako hii ya kimwili. Kuna siri ya ajabu sana kuhusu mikono ya mtu. Kila binadamu kuna kitu Mungu aliweka kwenye mikono yake ili afanikiwe kwenye eneo fulani. Kila binadamu kuna kitu Mungu aliweka kwenye mikono yake ili afanikiwe kwenye eneo fulani. So mikono ya kila mtu imebeba neema ya kustawi kwenye eneo fulani. Mikono ya kila mtu imebeba neema ya kustawi kwenye eneo fulani, tena kustawi bila maumivu. Kwa hiyo mikono ya binadamu ilibebeshwa kitu fulani na Mungu cha kumfanya astawi kwenye chochote au kwenye lolote afanyalo. Kwa hiyo mikono yako si mitupu. Mikono yako kuna kitu Mungu aliweka kwenye mikono ili kukutofautisha. Na ili ujue kwamba kuna siri ya ajabu kwenye mikono, nyaraka ama dokumenti ambazo ni very nyeti, wanakwambia weka, hata kama umesoma unajua kusaini kwa kutumia kalamu, wanakwambia weka fingerprint. Hii ni kwa sababu duniani kote hakuna mtu ambaye mnaweza mkafanana kwenye eneo hili la mikono. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana kati yako na mwenzako kwenye eneo la mikono. Kwenye eneo la mikono kuna utofauti mkubwa sana duniani. Kwenye bilioni 7 au bilioni 8 za watu, hakuna anayefanana na wewe kwenye viganja vya mikono. Ndio maana ukisha simu yako ukisha lock kwa kutumia dole gumba, fingerprint, hakuna binadamu atakayeweza kuweka kidole chake ile simu ikawa unlocked ama ikafunguka. Hii ni kwa sababu kuna neema ya utofauti. Mikono ni eneo ambalo ni tofauti sana, linalokutofautisha wewe na mtu mwingine. Kuna kitu Mungu aliweka kwenye mikono ya binadamu ili binadamu afanikiwe bila maumivu. Kuna kitu Mungu aliweka kwenye mikono ya binadamu ili binadamu afanikiwe bila maumivu. Mikono ya binadamu Mungu aliiwekea nguvu ya uzao. Ndio maana Biblia inasema chochote utakachokifanya kwa mikono yako kitazaa. Kwa hiyo mikono yako ina tumbo la uzazi. Kwa hiyo kwenye mind ya Mungu, kwenye ubongo wa Mungu, chochote unachokianzisha anategemea kizae, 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 kwa sababu mikono ya binadamu ina tumbo la uzazi. Isikuchanganye. Unaweza ukasema hivi, kuna kitu Mungu aliweka kwenye mikono ya binadamu ili chochote ninachokifanya kiongezeke. Kwa hiyo kwenye ubongo wa Mungu hakuwahi kutegemea uwe na duka moja, hakuwahi kutegemea uwe na saluni moja. Alitegemea chochote utakachokianzisha kwa mikono hii kizae na kuongezeka, kwa sababu kuna application, kuna program ambayo Mungu aliinject kwenye mikono ya binadamu ya kusababisha uzao. Adui alipogundua nafasi ya mikono, akaelekeza vita kwenye maeneo muhimu sana. Hata kipindi cha ukoloni, wale wakoloni kabla ya kuja walikuja kupeleleza yale maeneo ambayo ni very strategic, yale maeneo ya msingi sana. Wazungu hawakuhangaika na kila eneo, maeneo kame, maeneo ya kiangazi hawakuhangaika nayo sana, lakini yale maeneo yenye rutuba, yale maeneo yenye mito ya asili, walidaka yale maeneo. Hii ndivyo adui naye anatenda. Hii ndiyo namna ya adui. Adui hakufungi tu kukufunga, anatafuta yale maeneo nyeti ambayo anajua haya ndiyo yaliyobeba wema wako, na miongoni mwa maeneo ambayo ni nyeti sana ni mikono ya mtu. Kwa tafsiri hiyo sasa, mikono ikifungwa ni maisha yako ya kiuchumi yamefungwa.
Mikono ikifungwa ni maisha yako ya kiuchumi yamefungwa. Adui afungi kwanza kila mahali. Wale wageni walitafuta kwanza maeneo ambayo ni nyeti, wakayakaba. Moja ya maeneo ambayo ni very strategic, ni ya mbolea sana, ni mikono yako. Kwa hiyo eneo la kwanza ambalo adui analiwahi ni eneo la mikono. Kwa tafsiri hiyo sasa, mikono ni kiti cha uchumi. Mikono ni kiti cha uchumi. Mikono ni kiti cha uchumi. Kwa hiyo mikono iliyofungwa ni uchumi uliofungwa. Mikono iliyofunguliwa ni uchumi uliofunguliwa. Mikono iliyochafuliwa ni uchumi uliochafuliwa. Mikono iliyooshwa ni uchumi uliooshwa. Haujawahi kukutana na watu kipindi fulani, hata wakati unakuwa au zamani, mtu anaangalia mikono yako anakuambia wewe utafanikiwa sana. Hujawahi kuona wale watu? Mikono ya mtu ndio kiti cha uchumi. Hujawahi kusoma mahali kwenye Mithali anasema utajiri uketi katika mkono wake? Alright. Uhai wa uchumi huwa uko kwenye mikono ya mtu. Mauti ya uchumi huwa iko kwenye mikono ya mtu. Uhai wa uchumi huwa uko kwenye mikono ya mtu. Mauti ya uchumi huwa iko kwenye mikono. Uharibifu wa vitu huwa unakaa kwenye mikono ya mtu. Ndio maana kuna mtoto dada wa kazi akija kwako anakaa Januari mpaka Disemba bila kuvunja glass. Lakini kuna dada wa kazi akija leo, chupa zote zote utaanza kuosha thermos kwa kutumia kokoto, kwa sababu kule ndani atakuwa ameshaangamiza. Kwa nini? Akishika tu inasikia ka. Ndio maana kuna mtu akishika remote anataka kubadilisha TV, unaona kila kitu kinafyetuka. Wala wanaotumia moto wa kijijini, kuna mtu akigusa kuni moshi unatoka, kuna mtu akigusa kuni moshi unakata. Kwa hiyo nguvu ya uharibifu huwa inakaa kwenye mikono. Nguvu ya utunzaji huwa inakaa kwenye mikono. Na kama unataka kuniamini, mchukue mume wako na wewe mkanunue miti ya kivuli, kama unataka kuamini ninachokisema, halafu mwambie tupande hapa nyumbani. Kuna mmoja kati ya hao wawili mti wake utadanja kwa sababu ya mikono. Hujawahi kusikia watu wanasema huyu mama ana mkono wa ufugaji? Ndio maana naweza nikanunua ng'ombe kwako ambao ulikuwa unamtoa lita 10, akifika kwangu hata kama nitabembea kwenye chuchu atatoa lita 1. Hivyo vitu hamna. Kuna mtu ukimpa kuku anaweza akataga mara hii mara mbili kwa siku. Kuna mtu ukimpa kuku akifika anakuwa jogoo. No eggs man. Mikono. Kuna mtu akishika kijiko, kijiko ni cha chuma, anavunja bila kujua amevunjaje, utachomelea atavunja. Kuna mtu akishika tu pikipiki ya mtu, rap, accelerator kwisha, hamna tena. Kwa nini? Kuna uharibifu kwenye mikono. So uharibifu ukaa kwenye mikono. Ndio maana kuna mtu ukimweka kwenye frame ya biashara anauza 200,000. Kuna mtu ukimweka kwenye frame ya biashara anauza 500. Kuna mtu akilima nusu eka anatoa gunia 30. Kuna mtu akilima eka 10 anatoa gunia 3. Mikono. Ndio wanasikia huyu ana mikono ya, huyu ana mkono wa. Hii gari alinunua mwaka 70 lakini iko kama ilivyokuwa miaka ile ya 80. Mikono. Kuna mtu ukimpa pikipiki au baiskeli ama gari, baada ya sekunde 8, halo, njoo hapa. Mikono. Unanielewa mtu wa Mungu? So uharibifu wa vitu hukaa kwenye mikono. Mauti ya vitu hukaa kwenye mikono. Ndio maana kuna mtu akilima hawezi akavuna, hata kama hakuna ukungu kwake utaonekana. Ndio maana nikasema leo tutanawa kwa moto wa Roho Mtakatifu na kila uharibifu kwako utaondoka. Unaposikia takataka ya kifedha, Biblia inaongea kwa habari ya, tusome kwanza Zaburi 90:17. Zaburi 90:17. Zaburi 90:17. Zaburi 90:17. Zaburi 90:17. Unaweza ukasoma 1 2 3 go. Na uzuri wa Bwana wetu. Aha. Aha. Mhm. Kazi ya Kazi ya mikono. Mpaka hapo naomba uelewe kwamba tunaposema uchumi tunazungumzia mikono yako. Ndio maana tunasema kazi za mikono, sio kazi za miguu, kazi za mikono. Haleluya. Isaya 3:10, Isaya 3:10 anasema utakula matunda ya kazi yako. Tusome Kumbukumbu la Torati 33:11, Kumbukumbu 33:11, Kumbukumbu 33:11. 1 2 3 go. Utakabali kazi ya. Kwa hiyo mikono ikiwezwa hauna kazi. Uibariki kazi ya mikono yao. Kwa hiyo mikono ikiwezwa hauna kazi. Watu wa Mungu mnanielewa? Umenielewa vizuri? Umenielewa? Haleluya. Haleluya. Stanley, kama kuna watu wamekosa viti, naomba uwapatie ambavyo viko hapa juu. Haleluya. Nimesema mikono ni kiti cha uchumi. Nimesema nguvu ya uharibifu ukaa kwenye mikono. Haleluya. Haleluya. Leo Mungu atafungua hiyo mikono. Na kuna vitu vilikuwa havijawahi kuonekana kwenye mikono yako, vitaonekana. Kuna vitu havijawahi kupita kwenye mikono hii, vitapita katika jina la Yesu. Kama wenzetu wanaenda kwa waganga wanakuwa na imani na dawa wanazopakwa, sisi tuna imani katika Roho Mtakatifu. Utasikia shuhuda, na miongoni mwa watu watakaoshuhudia kwa sababu ya ibada hii ni wewe na mimi. So ni ibada yetu ya kushughulikia mikono. Nikasema mikono ni kiti cha uchumi, mikono iliyofungwa ni uchumi uliofungwa. Sawa sawa? Mikono iliyofungwa ni uchumi uliofungwa. Kwa hiyo ili kufungua uchumi, tuombee mikono yako. Nikasema mikono ni kontena ambalo linabeba uharibifu au utunzaji. Ndio maana kuna mtu ana uwezo wa kukaa na simu miaka 10. Mwingine akinunua simu leo jioni iko kwa fundi. Mikono ina nguvu ya uharibifu. Ndio maana kuna mtu ukimnunulia friji leo asubuhi litaanza kunguruma kama toyo kwa sababu ya nguvu ya uharibifu kwenye mikono. Leo Bwana atakuondolea uharibifu katika jina la Yesu. Wewe ni shahidi, kuna dada wa kazi aliwahi kutunza vitu nyumbani. Kuna uliyemleta ndani, kabati ikawa empty kwa wiki au mwezi mmoja. Ulimkata mshahara na ulivyo na roho mbaya, ulimkata mshahara wa sahani zote. Lakini Bwana atamfungua na yeye pia na atalipishwa tena kodi. Hujawahi kuona mtu anaanzisha ufugaji alafu anakuambia Jumatatu alikufa kuku 100, Jumanne kuku 300, Jumatano kuku 600. Yaani anaanzisha project ya kuzika tu pale kwake. Hii ni kwa sababu kuna mauti ya uchumi huwa inakaa kwenye mikono. Mikosi na balaa hukaa kwenye mikono. Ndio maana watu wale mabroka wa ng'ombe huwa wanapata kesi sana, kwa sababu broka anasimama kati ya muuza ng'ombe na mnunuaji. Broka anahakikishiwa ng'ombe anatoa lita 10. Akiuza huku anamuuzia mtu ambaye mikono yake imefungwa. Akienda kukamua anatoa glasi moja, vita vinaanza. Ni kweli ng'ombe ana shida, ila shida iko kwenye mikono yako. Unajua kusikia mtu anakuambia nikishika fedha mimi sijui nafanya nini. My friend, haya mambo ni real, yanatenda kazi. Sasa kila silaha iliyowahi kuwekwa kwenye mikono yako leo itaondoka katika jina la Yesu. Ezra 4:4, Ezra 4:4, Ezra 4:4. 1 2 3 go. Naomba usome kama mtu ambaye ni mwaka wake wa kuzidishwa kiungo. 1 2 3 go. Nakutania basi. Ndipo watu wa nchi wakaidhoofisha miguu yao. Mikono ikishadhoofishwa ni uchumi umedhoofishwa. Mikono ikishadhoofishwa kiroho ni uchumi umefanya nini? Ndipo watu wa nchi wakaidhoofisha mikono ya watu wa Yuda. Kwa sababu mikono ikishadhoofishwa kiroho ni kazi zako, ni fedha yako, ni uchumi wako umedhoofishwa. Samuel wa pili 17 na mstari wa pili. Samuel wa pili 17 mstari wa pili. Samuel wa pili sura ile ya 17 na mstari wa pili.
Haleluya. Samuel wa pili sura ile ya 17 na mstari wa pili. 1 2 3 go. Kumbuka hili ni agano la lililo operate kimwili. Ni vita vilikuwa vya kimwili, na Yesu alipokuja hakuondoa vita, alivitoa mwilini akaviingiza rohoni. Kwa hiyo na sisi tunapigana kama hawa. Tofauti ni kwamba platform, majukwaa ya vita yalibadilishwa. Vita vyetu sasa si juu, bali ni katika. So mpaka leo mikono ya watu inadhoofishwa. Ndio maana kuna mtu ofisini, huyu analipwa 600,000, huyu analipwa milioni 2, lakini wa 600,000 amejenga, wa milioni 2 hana hata nyau, na hajui pombe wala hangaiki na mavazi, anavaa tu nguo za mtumba kama mie. Sasa unajiuliza shida iko wapi? Adui wana focus kwenye mikono, kwa sababu kila mtu kuna kitu Mungu aliweka kwenye mikono yake. Wewe hujawahi kusoma mahali Biblia inasema chochote utakachokifanya kwa mikono yako kitafanya nini? Zaburi 1:3. Zaburi 1:3. So Mungu aliinject kitu maalum kwenye mikono ya kila mtu ili afanikiwe bila maumivu. Mungu aliingiza kitu maalum kwenye mikono ya mtu ili afanye nini? Ili afanikiwe bila maumivu. Na adui alipogundua hiyo distinction kwamba kitakachokutofautisha na wengine ni mikono, akaamua kuelekeza silaha zake kwenye mikono. Zaburi 1:3, kuna neema ya kustawi ambayo Mungu aliiweka kwenye mikono yako. Na adui alipoiona akasema, aha, nitadili na hiyo mikono ili huyu jamaa asile wala asinywe. Ndio maana Isaya 3:10, Isaya 3:10, Mungu anasema utakula matunda ya kazi za mikono yako. Lakini kazi ya mikono haiwezi ikawa na matunda bila hiyo mikono kushughulikiwa na Roho Mtakatifu. Kazi zako. Kuna mtu Biblia inasema hivi, wanawahi kuamka, wanachelewa kulala, yet they have nothing to show. Hawana cha kuonyesha. Yaani una bidii kuliko mchwa, lakini mwisho wa siku wewe hauna cha kuonyesha. Kuna shida iko mahali, na leo Bwana atakuondolea katika jina la Yesu. Ezra 4:4 tulishasoma. Samuel wa pili, Zaburi 2:3. Zaburi 2:3, nataka sasa tutasimama, tutaenda kufanya jambo. Zaburi 2:3 kabla ya kusimama. Zaburi 2:3 anasemaje? Naomba usome kwa sauti. Again. Kwa hiyo mikono haitafunguliwa automatic, inataka ufanye maamuzi. Vifungo havitapasuka vyenyewe, wala Mungu hatapasua. Unajua kuna Wakristo wanasubiri Mungu afanye vitu, haijawahi kutokea. Utasubiri mpaka siku ya unyakuo. Mungu siku zote anasubiri umpe participation, umpe ushirikiano, kwa sababu kwenye Kutoka 7:1 Mungu anasema na kufanya kuwa Mungu vishukie vifungo. So tumefanywa kuwa miungu ili tushirikiane na Mungu kudili na kupasua vifungo. Anasema na tuvipasue. Wewe na Mungu mtaenda kuvifanya nini? Hakuna kitu kizuri kinachotokea chenyewe. Yaani usisubiri tu one day yes. Usiongee kama wale watu. One day yes, one day yes. No, amka, jishughulishe. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya, anasema binti Sayuni, amka, jikung'ute mavumbi, kamata rodi, inuka. Isaya 61 mpaka 3. Isaya 61 anasema inuka, amka, kwa sababu nuru imekujilia. Bwana Yesu asifiwe. So mambo mazuri huwa hayatokei yenyewe, huwa yanasababishwa na mimi na wewe na lile jina lipitalo majina yote. So vifungo kwenye mikono havitaondoka kwa sababu havitakiwi kuwepo, vitaondoka siku utafanya maamuzi, na siku hiyo ni leo, vitakuachia katika jina la Yesu. Wakorintho wa pili 10:4, Wakorintho wa pili 10:4, Wakorintho wa pili sura ile ya 10 na mstari wa 4. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya Wakorintho wa pili sura ile ya 10 na mstari wa 4 na mstari wa 4. 1 2 3 go. Maana ya natamani sasa hii background mliotumia kule mngeweza pia kuitumia huku, si ndio? Yeah. Naomba usome tena 1 2 3 go. Aha.
Yaani kwa kuwa ile ni mpya, huyu hataki kusoma huku ana. Maana silaha zetu za vita, sorry, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika. Kwa hiyo kama walifungwa kimwili wakina Samson, hata unaona nafungwa kama Samson. Issue ni kwamba kamba zinazokufunga hazionekani kimwili. Narudia, kamba zilizomfunga Samson zilionekana kimwili. Samsoni wa leo anafungwa na kamba ambazo hazionekani na optic, haya macho ya kimwili. Ndio tofauti. Tuvipasue vifungo na kuzitupa mbali kamba zao. So tunafungwa na kamba, ila tofauti ni kwamba Agano la Kale kamba zao zilionekana na zilishikika kimwili, lakini kamba zinazofunga watu leo ni kamba ambazo hazionekani kwa macho haya ya kimwili, lakini utendaji uko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 25 mstari wa 4, tumalize pale. Mithali 25 mstari wa 4. Mithali 25 na mstari wa 4. Mithali 25 mstari wa 4. Tusome 1 2 3 go. Naomba usome tena. Okay, ondoa takataka katika fedha. Hii ya kwenu haina koma eh? Mwalimu wako wa Kiswahili anaitwa na? Ondoa takataka katika fedha. Ukiona huo mkia, yani una ndio maana inaenda hivi, unashuka. Nini maana ya takataka kwenye fedha? Nilishafundisha hichi kitu. Kuna watu kwenye maisha ya kiofisi, ya kibiashara, ya kijamii, ya kimajirani wanakuomba fedha. Na kwa sababu una huruma kuliko Bwana Yesu Kristo, ukampa yule mtu fedha. Haukuwa na nia mbaya. Kuna kitu cha kichawi akafanya kwenye ile fedha, na toka hapo system nzima yako ya kifedha ikaanza kuwa na maporomoko. Kwa hiyo takataka ni nguvu ya kichawi, haielekezwi kwenye afya, kwenye eneo la kifedha tu. Na adui anajua fedha ikikamatwa, hata amani yako kama hujakuwa kiroho. Unajua kuna mtu kama ana fedha hawezi kuabudu kwa sababu yeye bado hajakuwa kiroho. Hatui na amani kwa sababu tuna fedha, tunakuwa na amani kwa sababu ya kile neno la Mungu linasema. Sasa sisi kwetu fedha sio anasa. Sisi tuliokoka fedha ni nyenzo ya ufalme. Kwa hiyo nisije nikazungumzia fedha ukasema tuongee habari ya kwenda mbinguni. Ninapozungumzia fedha, sizungumzii fedha kwa sababu kama anasa. Sisi ambao tuna hekima ya Mungu, fedha kwetu sio anasa. Fedha kwetu sio sababu ya kumkimbia Bwana, bali sisi kwetu ni fedha ni sababu ya kumkimbilia Bwana. Unanielewa vizuri? Sisi kwetu fedha haitutengi na Mungu, badala yake sisi wenye hekima, fedha inaitwa nyenzo ya ufalme. Itapanua na kuongeza ufalme wa Mungu. Sasa kwa nini tudili na eneo la fedha? Hii ni kwa sababu kuna nguvu zinazoelekezwa kwenye eneo la fedha, na Biblia inaita takataka kwa sababu ni nguvu zinazosababisha ukomo. Ndio maana kuna mtu hajawahi kukamata zaidi ya 100,000. Kuna mtu kwenye biashara yake anaweza kuambia kwa miaka 4 mimi faida yangu waga ni laki, ni laki, ni laki kwa miaka hii 4. Na kweli siku akipata 200,000 anakuwa kichaa. Kila saa anahesabu. Ndio maana kuna watu mjini, utajua kabisa mtu mwenye hii shida ya takataka. Kuna mtu mjini kila saa kama ameweka hela hapa atatembea namna hii kule mjini. Kuna takataka kwenye nini? Kwa sababu takataka ni mipaka unaowekewa kwenye fedha. Siku unapata zaidi unakuwa kicha, unaamka usiku unahesabu 80,000 unairudia. Unashtuka tena saa 9 usiku unaihesabu tena. Na unamkejeli mtoto unamwambia nikopeshe mate nimeishiwa sababu fedha ni nyingi. Hii ni kwa sababu tu umewekewa ukomo kwenye fedha. Kwa hiyo takataka kwenye fedha ni nguvu ya ukomo inayoachiliwa kwenye fedha. Ndio maana fuatilia wapendwa, mara nyingi huwa wako na mediocrity, wastani kwenye fedha. Sisi huwa kuna kuwaga na wastani fulani. Fuatilia Wakristo utagundua kwamba huwa sisi kuna wastani fulani wa fedha. Kuna wastani fulani ya pato. Ukifuatilia vizuri, kama ni mtu anayefuga ni ng'ombe au ni kuku, muulize grafu yake, itakuwa inacheza pale pale. Ikishuka ni inashuka, ikipanda kidogo itakaribia pale, kwa sababu kuna takataka ambazo adui wachawi huwa wanaziachilia kwa watu. Na wanatumia milango gani? Hujawahi kuona mtu anakuambia nisaidie chenje 10,000, unamwambia sina. Basi naomba unipe 5,000 ubaki na 10,000. Sina hata 5,000. Nina 1,000. Naomba uchukue hii 10,000 unipe 1,000. Haifiki 1,000 nimeona ni 500. Naomba uchukue hii 10,000 unipe hiyo 500. Naona ni Karume. Chukua tu 10,000 nipe hiyo Karume. Maana anachotaka ni fedha ambayo itakuconnect wewe na ulimwengu wake.
Nithibitishe ninachokisema. Naomba niwashie maiki kubwa. Unajua injili ni practicable. Kuja na maneno ya ushawishi, bali nikuja na maonyesho. Sasa nataka nithibitishe. Bwana Yesu, ili watu waelewe, malaika na kutuma niletee mtu ambaye ile andiko adui aliwahi kumtenda takataka kwenye eneo la kifedha. Sasa siongelei afya wala siongelei huduma. Malaika nikamatie mtu mwingine ambaye fedha yake iliwahi pelekwa kwenye nyumba ya mganga, kwenye madhabahu ya mauti. What we are talking here is not a theory. Malaika niletee familia ambayo fedha yao iliwahi kutoka kwenye banda la ng'ombe, kwenye maziwa ama kwenye mayai, ikapelekwa mahali pao kuwa maskini. Go now. Do you think these guys are pretending? You see what is happening? Wafanyabiashara ambao uliwahi kuchukua mkopo. This is very kuna kitu balaa kinaitwa mikopo. Wao si washangae hawa. Yaani hao wanafunguliwa. Nisikilize vizuri. Hujawahi kusikia watu fulani ambao kazi yao ni kukopesha watu fedha? Kama una uhitaji unasikia nenda kwa mama fulani. Hao watu kama huna roho wa Bwana watakufanya msukule kwenye eneo la kifedha. So wengine wamekuwa connected na takataka kupitia mikopo. Mtumishi unasema tusikope, ndio maana hata Mungu alisema msikope. Kuna watu mnawatumikia, yani riba yako amejengea na mpaka leo ameshindwa kufurukuta kujitoa. Unachompa kwa mwezi ni mshahara, hata akilala siku 800 atakula atakunywa. So loan, mkopo ni pigo la kutoka kuzimu. Mimi sitaki kujua walikukamata kupitia mikopo ama walikupa fedha ama ulitoa fedha. Father, in the mighty name of Jesus Christ, kwa kuwa wewe ni wa rehema, touch them again. Watu ambao fedha yao imenaswa, fedha yao imenaswa, fedha yao imenaswa, fedha yao imenaswa, chuma ulete, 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 chuma ulete. Na aliyewahi kupokea fedha kumbe ilikuwa imevuviwa uchawi, ni kwenye cycle ya mikopo. Biblia inasema wana wa Lucifer wamekuwa na hekima kuliko wana wa Mungu. Those guys are eating up our life. Wanatutafuna. Ni kilimo, iwe ni ufugaji, iwe ni ujasiriamali, michezo wanaokuchezea kwenye noti, kwenye fedha, kwenye shilingi, michezo ya kipepo. Naondoa hiyo taka, naondoa hiyo taka. Muasisi wa fedha ni Mungu, muasisi wa fedha ni Mungu, muasisi wa fedha ni Mungu, muasisi wa fedha ni Mungu. Wewe adui, achia, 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 achia kila taka. Fedha iliyopelekwa kwenye madhabahu za kichawi, fedha iliyopokea kama mkopo ikiwa imeshapikwa kipepo, kwamba kila atakayekopeshwa hatokaa afanikiwe kujitoa. In the mighty name of Jesus.